Okay, karibu, ila samahani kwa kutoa nje na nyumbani.
Hamna, usijali. Kawaida.
Kawaida kabisa, hujachukia.
Eh, naelewa pale siku na bibi.
Mchelewagi kununa. Vipi lakini mambo mengine unaendelea?
Safi, tunamshukuru Mungu. Jambo.
Ah, mimi nipo poa. Na vipi kuhusu mguu?
Niko poa.
Poa kabisa.
Mwi basi.
Basi ndo tunavyoomba.
Haya, sasa bwana, mimi nimekuja hapa. Nimekuja kuletea kitambaa. Samahani, nimeshindwa kurudisha kile kwa sababu kilikuwa kimechafuka sana. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nitafutie kingine.
Hiki kitambaa.
Eh.
Kwanza kabla yote nitangulize asante, ila hiki kitambaa kilikuwa kina haja. Yaani ilikuwa haina sababu kwa sababu mimi nilikusaidia tu kama binadamu mwenzangu wa kijiji kimoja, hata vile vile ulinisaidia, umenielekeza njia kufika hadi kwa bibi yangu. Lakini hiki kitambaa shukrani sana, lakini hiki kitambaa kilikuwa kina haja. Sema kutoka na shakileta. Asante.
Hamna, ningekuwa mchoyo wa fadhila kwa sababu nisingekirudisha, na hata hivyo siku ile ni sikusema asante. Kwa hiyo nimekuja kwa mambo mawili: kurudisha kitambaa na kusema asante.
Du. Kweli. Asante bwana naye kwa kunirudishia shukrani.
Haya, sawa.
Alafu nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi mwenzangu umebahatika kuwa na mpenzi labda?
Eh, mpenzi naye, ila kwanza kama ni zaidi.
Hamna, nilikuwa tu na shauku ya kujua kwa sababu wewe ni mwanamke, ushavuka umri wa balehe kusema labda utakuwa huna mpenzi, lakini kwa umri ambao upo nao wewe unahitajika uwe na mpenzi. Kwa hiyo nilikuwa natamani nijue hiyo.
Kiukweli mpenzi naye, lakini tupo kwenye ugomvi kidogo kwa na wiki kama 3 au 4 hivi sijazungumza naye.
Na kwa nini?
Ugomvi ugomvi tu hapa na pale, si unajua.
Yaani kitu gani ambacho kinafanya labda mnashindwa kuelewana wiki 3? Eh bwana.
Ugomvi tu kidogo, si unajua. Issue kubwa ya ugomvi ulikuwa ni ndoa. Mimi nataka nioe, yeye hataki.
Eh, mbona nataka kuolewa? Kuolewa. Sasa kwa nini hataki? Au labda unapenda hela?
Hamna.
Hela wewe upendi?
Sipendi hela, nipo kawaida tu.
Okay, sawa, nimekuelewa, ila kwa mfano labda anatoka mwanaume anahitaji kukuoa, yani kufunga ndoa na wewe, kuanzisha familia, inakuwaje? Unakubali au ndo unaye unayempenda?
Mimi nakubali kwa sababu sisi wanawake tunaakiliwa na vitu vitatu. Kwanza mwanaume anipende,
Pili, tatu,
anijali, asiwe muongo, awe tu mkweli. Kwa maana anifungukie kila kitu.
Sasa kwa nini ukubali kuolewa na mwanamume mwingine akitokea na wewe ya tayari hapo ulipo unaye unayempenda?
Labda yeye hajali kuhusu mimi, au sio mwanamke ambaye nishafika kile kitengo cha yeye au kuwa mke wa yeye. Kwa
Kama ni hivyo basi sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi sipendi hela.
Haupendi hela?
Sikuwa si riski, labda sio riski yangu.
Wacha.
Haya, mimi kwa nimekuja kurudisha kitambaa ila mjomba, mimi naondoka.
Okay, sawa. Ah, sawa, asante.
Ah, open. Anga letu lina giza, mapenzi yetu yamezimika. Kila kona ya moyo wangu kilio chako kimenifika. Huo uchungu ni wa milele, unaacha kovu lisilopokea na elela mkwizu ya uchungu, ya uchungu.
Mjomba. Mjomba, enda kupokea.
Sitaki. Yule nani?
Sasa mjomba, yule umjui?
Ningekuwa namjua ningekuuliza.
Yule mkaka alionisaidia siku ile nilivyochomwa na miba, nimeenda kumpelekea kitambaa chake na kumshukuru.
Kwa hiyo ndo daktari inabidi ajue maendeleo yako mfuate kwake. Angalia sana eh. Endelea, tafuta mimba au sio? Wewe nengeneka tu. Nakuangalia sana juu ya sasa hivi. Chelewa kurudi mtaani na kuangalia sana tu. Wewe unajua umenisahau. Shika. Twende huko. Changamka.
Mimi najua mimi nina makosa. Kuja hapa kote mimi nilikuwa nakuomba unisamehe. Maana mimi nimejua mimi mwenye makosa. Samehe mpenzi wangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Nisamehe. Unajua mimi bila wewe siwezi.
Basi nyanyuka, mimi nimekusamehe bwana.
Sio nahangaika. Sio nateseka.
Basi usilie sasa, nyanyuka. Nyanyuka basi, nimekusamehe, nyanyuka. Nyanyuka. Usilie sasa. Basi nyamaza, usilie. Basi nyamaza, usilie. Nyamaza.
Siwezi mwenyewe.
Oh, boy. Unafanya nini hapo? Sinakuuliza wewe. Nani yako huyo? Lela. Sinakuuliza wewe.
Jamani, samehe.
Lela. Unanisahau au sio? Nani yako huyo?
Naomba nisamehe.
Mimi nataka sinakuuliza wewe.
Naomba nisamehe.
Afu unajua nguo unajua wewe. Sinakuuliza wewe.
Naomba nisamehe.
Huyu nani yako wewe?
Naomba nisamehe.
Kusamee vipi nakuuliza huyu nani yako?
Naomba nisamehe mjomba.
Wewe. Nani yako sinakuuliza?
Naomba nisamehe mjomba.
Nani yako? Wewe unanijua uchizi wangu. Wewe unanijua. Sema wewe. Wewe. Unafanya nini hapa na leo? Wewe sinakuuliza wewe. Wewe. Nani? Nataka uniambie nani huyu? Unijibu au sio? Wewe. Unanijua uchizi wangu. Wewe. Ela. Nakuuliza huyu nani? Ela. Hey. Wewe. Yaani wewe utanieleza vizuri. Twende nyumbani. Tangulia. Tulia. Nataka kukuulia hiki kitu gani? Malaya tu. Wewe.
Kaka, kuna nini? Mbona kama hivyo? Hebu mwache mwanangu kwanza.
Muulize mwanao tukifanya nini? Wewe.
Kaka, nani kumpiga mtoto kama hivi jamani? Acha huruma hapo.
Muulize mwenyewe atakwambia. Unajua dada unamchekea sana, unajua unamchekea, utakuja kumkata masikio mimi. Anasimama simama na mabwana zake vichochoroni huko kwenye majani huko.
Yaani unapomwona huko mtaani analandalanda anafanya vitu vya kijinga, unatakiwa mchukue kistaarabu mlete nyumbani na sio kumpiga kama hivyo hadi unataka kumvua nguo mwenzako. Hivi huoni kama unamsalilisha huko mtaani?
Sasa dada, kwa hiyo unataka mwanao labda yeye asimame simame na mabwana nini afanye fanye umalaya nini, yani ndo madeni unayotaka kwa mwanao.
Unamsemea, mimi sijakataza, lakini unamsemea, lakini sio kumpiga piga kama hivyo njia nzima. Eh? Unamtoa huko kweli mguu mosi mguu pili hadi hapo nampiga huo ustaarabu kweli. Alafu isitoshe huyu mtoto mdogo na mimi nimempata kwa shida huyu mtoto. Basi.
Angesimama na watu wake kwenye majani huko.
Huo uzalilishaji lakini.
Yaani dada, yaani mimi
Basi mwanangu nyamaza.
mwanao kakosea, wewe unamchumuchumu. Hivyo ndo namdekeza hivyo na kwani mimi nacheza kitambo unajua. Mimi ndo nimvute miguu.
Kaka, sio kama hivyo, Ukatili sasa unaofanya. Kumbuka mtoto mimi nimempata kwa shida. Na namshona mimi kwa ajili ya mtoto jamani. Unatumisa mshono mwenzako kwa ajili ya mtoto kaka. Usichelewe hapo nini?
Unamlea vibaya mwanao bwana dada bwana. Kila siku naongea swala hilo. Wewe unajua kukata masikio wewe. Wewe. Wewe mlee hivyo hivyo mwanao unavyotaka. Mimi nikimkuta nitamkata hata miguu. Nitakuvunja unajua wewe.
Kaka basi sio kama hivyo huu ukatili sasa unaofanya.
Lela nitakukata masikio unajua wewe. Mimi mwenyewe chizi kitambo unajua, chizi kitambo. Oh, usinichukulie poa wewe. Kaa tu unajua, nitakutia mibaya wewe, wewe.
Kaka basi basi na
Wewe.
basi nyamaza mwanangu, nyamaza. Nyamaza basi, nyamaza, usilie, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza usilie. Basi nyamaza Lela, usilie sana, nyamaza mwanangu, nyamaza. Nyamaza basi. Basi nyamaza, nyamaza basi basi. Pole, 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 pole. Kaka mimi sinaongea naye jamani, eh? Sinaongea naye mimi au?
Mwenyewe chizi kitambo unajua.
Lela, hebu subiri. Hebu subiri. Hebu niambie, anachoongea mjomba wako kweli? Hmm? Hebu niambie, anachoongea mjomba wako kweli? Ongea basi, unanichosha.
Zungumza wewe.
Sinaongea naye jamani. Eh? Sinaongea naye. Basi, basi. Niambie, niambie mwanangu. Anachoongea mjomba kweli? Hmm? Hmm? Anachoongea mjomba kweli? Hebu subiri, hebu kaa. Usinichoshe bwana. Umeshanielewa, mimi usinichoshe. Yaani mimi natumia nguvu kubwa hapa kukutetea alafu nakuuliza na nikalia kimya. Anachoongea mjomba kweli?
Mama nisamehe.
Nikusamee na maana anachoongea ndicho anachofanya, si ndio hivyo? Kwamba mimi nikikutuma wewe unaenda huko unafanya ujinga wako, nafanya chochote huko unafanya mambo yako, si ndio hivyo? Nisikize nikwambie. Kama hizo habari zipo, naomba ya mwanzo na mwisho. Umenielewa?
Kama mabwana zako na unaona kama ile unapenda sana, ambia alete barua nyumbani, sio anakaa na hivi kwenye majani.
Mama nisamehe.
Umenielewa vizuri? Aondoka ndani. Kwenda ndani.
Nakupata masikio wewe. Kwenda. Kelele. Nitakufuata kwa ndani huko.
Oh, Benalela, kila siku na wewe ni jua langu, unanipa hisi utamu wa moyo, mapenzi
Nyie sikilizeni. Umeona ile nyumba ile? Ile kule ni yani kuna mazingira mazuri hatari.
Ile yenye fence kule juu.
Ona miti yake yani mpaka raha.
Natamani mwakani na mimi nijenge ile nyumba jamani.
Wewe niko na maisha mazuri.
Jamani, nilizokuambia sasa hivi Lela hayupo, group itakuwa.
Udogo, hebu kwanza gonga. Udogo sasa hivi penzi shata shata la bei, labda kakatoza sito.
Jamani, hamna cha mapenzi wala cha nini. Mimi jana nimepita kina Lela akaniita akaniambia sasa hivi mama yake na mjomba wake wamegombana. Kwa hiyo kamkataza asiende sehemu yeyote, atulie tu nyumbani. Kwa ndo ipo hivyo.
Jamani, yani kiufupi ningekuwa mimi nisingekubali kabisa. Yaani ningekubali kupigwa kwa ajili yake. Ningeenda asubuhi, nikirudi jioni napigwa mwendo ule ule na kesho hivyo hivyo, yani sikomi. Kwa jinsi nilivyokuwa nampenda. Awe, siwezi kufanya hivyo kabisa. Hey! Ai jamani, tena acheni
Jua linazama tena, jiji lote kimya, moyo wangu nalia, unakumbuka zamani. Uchungu wa mapenzi hauna mwisho kwangu. Kila kona ya moyo inabeba jina lako.
Na
Yoyote hapo.
yote baridi
Anatuchezea hapo.
ni hapo hiyo pale hivi.
Mimi nalamba
Na huyu hapa sasa.
Wewe ndio.
kwangu.
Ah.
Cheza kumbe wewe tumerudi.
Haya.
Afu bana ngoja kwanza mbe wangu.
Tulia bana.
Hii sheria imetokea wapi kuanza na karate?
Bahati mbaya tu.
Hamna, kuna bahati na kwa mbaya.
Baridi tu.
Haya sasa, hii hapa.
Na mimi nayo. Yeah.
Cheza mdogo wetu.
Haya, twendeni hapa.
Kama una lamba.
Sina nini sio nani? Sheria hiyo hapo.
Hiyo hapo sasa, jembe hiyo.
Ah, yoyote. Yoyote hapo.
Haya, twende.
Cheza yote. Ah, mbwa.
Mbwa mwenyewe.
Haya.
Nimeshamaliza. Nini?
Astaghfirullah. Wewe unamaliza?
Ah, cheza kamari.
Unamaliza?
Oa vipi hapo?
Vipi ndugu zangu wacheza kamari?
Ah, Beni.
Kaka.
Ya hela hiyo.
Toza kijiji nani mcheza kamari hapa?
Da nani ndo za kijiji mwanetu mbona hata wanaanza kuchazia.
Wae manetu toza kijiji.
Ah ah.
Fresh lakini naona.
Ile ile.
Hakika. Naona ile pesa chini.
Wewe utajua wapi michezo hii toze?
Ah, unaona mimi tena ndo ile.
Nini?
Alafu mimi sio tozi mwanangu. Hapo kwa sababu nimetoka mjini au
Poa vipi?
Fresh.
Ile kama kaa.
Beni samahani, ngoja maongezi naye kidogo.
Hapo huwezi kuongea.
Unaweza ukatoka pembeni. Hapa.
Ona unaambia.
Hamna. Yaani nimekufuata hapa, nimetumia neno naomba tutoke hata hapo tu pembeni tuongee.
Wewe nenda bana tozi.
Ah, bwana naye vipi?
Kausha kwani nimekwambia siondoke.
Kausha vipi wakati tozi ndo kaonekana hapa?
Mbona kama sija yako ligandishi ndugu yangu bwana wewe naye.
Alafu mbona lazima.
Sio kuchalazia, nenda na kuita mtoto mzuri. Wewe unasemaje si aende?
Aende ndio.
Wewe nenda.
Wewe nenda tu.
Umeitwa na
Kwa hivyo bali ile maaka cha washaka.
chai nani babu?
Twende.
Nenda bana baba. Nini mwenzenu anakamata nyinyi mnaona
Ah, nazingua bwana.
Sio kweli.
eh?
Mbele ya chai bwana.
Nini? Wacha.
Samahani Beni. Na mazungumzo naye.
Ya, nimekuja kukusikiliza.
Sasa mbona unaongea kwa
Nimependeza hadi hivi nilivyo.
Sasa jamaa kukusifia vibaya, wewe umependeza.
Sio vibaya, asante. Kwa hiyo maana ndo wa kwanza.
Samahani lakini kutoa kuleta.
Ila simani unaweza tu.
Sawa. Yaani siku zote hizo nilikuwa nakuangalia tu mkafani hivi. Yaani kuna muda natamani kukuambia lakini naogopa. Lakini acha nikwambie.
Ulikuwa unaogopa kuniambia kwa sababu mimi mwenyewe natisha sio?
Hamna hautishi wala.
Confidence wazungu wanasema.
Yeah, hivyo. Tunagosaga huko. Yaani kiufupi Beni, wewe ni mkaka mzuri sana.
Hapo kwenye uzuri hapo ndo tutagombana.
Hamna, sio kwa namaanisha unavyomaanisha wewe.
Basi sawa, tuende kwenye point maana uzuri utazidi.
Hamna, lakini mimi sijamaanisha kama unavyomaanisha wewe. Yaani kiufupi nimetokea
Ah, open. Anga letu lina giza, mapenzi yetu yamezimika. Kila kona ya moyo wangu kilio chako kimenifika. Huo uchungu ni wa milele, unaacha kovu lisilopokea na ele.
Ardhi kavu ndiyo siri ya maisha yao. Ardhi kavu, hawakuchagua jua wala hautarajia dhoruba, lakini sanda ya upendo ilifumwa kwa nyuzi za mateso. Kila hatua ni kilio kisicho na sauti, ni kilio kisicho na sauti ya uchungu. Kivuli cha jana kinawafukuza kwenye ndoto zao. Mlimani, bondeni, hawana pa kukimbilia. Uchungu wa roho ni zito kuliko nira ya shingo ya uchungu.